Nikitoka mapumzikoni naegesha taarifa ambazo zinafungamana na joto la kisiasa. Tuangazie kidogo ukuzaji wa elimu, na hapo na kuteremsha hadi kaunti ya Busia. Baadhi ya wadau katika sekta ya elimu sasa wameanza kuweka mikakati mwafaka ya kuona kwamba wanaboresha uno mtaala wa CBC kwa manufaa ya kuwa wenye manufaa zaidi kwa mwanafunzi hapa nchini. Juhudi zao kunradhi zinajiri huku kukiwa na cheche za maneno kuhusiana na kuwepo kwa mtaala huo, na siku za hivi majuzi tumeona hata kiongozi wa taifa Rais Uhuru Muigai Kenyatta katika maadhimisho ya 59 ya madaraka katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi akijitokeza na kusema mtaala huo ndio unadoa japo una manufaa mengi kwa Mkenya mwanafunzi. Robert Malala ni mwandishi wetu.
Hii ni kutokana na mpango wa muhisani mmoja katika eneo bunge la Butula, wodi ya Kingandole, Kenneth Masibo, kuzindua mafunzo ya ufundi wa kushona na kuchomelea kwa wanafunzi wa shule za msingi wakati wa likizo, pamoja na vijana ambao hawakufanikiwa kujiunga na shule za upili. Wakiongea na waandishi wa habari katika soko la Murumba, baadhi ya wanafunzi wa ujuzi huo wakiwemo Rebecca Nanzala na Kevin Onyango wamesema kwa mafunzo hayo ni hakikisho kubwa kwa ufanisi wao katika siku za usoni, kwa kuwa inawapa matumaini ya kujitegemea.
Nasikia vizuri kwa sababu ananifunza kushona, kuunda pia mimi na kushona.
Kazi si mbaya, hii kazi mzuri sana. Ndio maana niliamua nikuje nijifunze hii kazi, na saa hii nimejua. Hizi vitu zote zimesimama hapa hizi, mimi nilitengeneza. Kwa napata kitu kama 3,000, 2,000 kwa siku. Yeah. Siku za usoni kuna matarajio.
Mbali na mafunzo, mradi huo umewezesha zaidi ya wanafunzi 100 kutoka familia ambazo zinakabiliwa na changamoto za kifedha kupata sare za shule, hatua ambayo imeshabikiwa na baadhi ya walimu na wazazi wa watoto husika.
Naitwa Edna Lucy, mwalimu wa Nyalwanda Primary. Mwanafunzi anapokosa sare ya shule, utapata huyu mwanafunzi hana furaha. Hata wakati wa kusoma, mwalimu anapoingia darasani, mwanafunzi anajishuku kwamba nitakaposimama wenzangu wataanza kunicheka, hata kuwa comfortable pale class.
Mtoto akiwa bila uniform kwa shule, hata mwalimu akimuuliza swali inakuwa ngumu sana yeye kujibu. Tena inakuwa ngumu sana yeye kucheza na wenzake sababu anaona ni uoga.
Nashukuru sana mheshimiwa kwa kukumbuka hawa watoto. Mtoto akiwa bila uniform anapitia masaibu mengi, hawezi kusoma vizuri. Hata akitaka kujibu swali akisimama anaona kwamba wenzake wenye wako nyuma wanamuona.
Aidha, mfadhili huyo Kenneth Masibo anasimulia kilichomchochea kuanzisha mradi wa mafunzo na ufadhili wa sare kwa wanafunzi katika eneo hilo, huku akiwarai wahisani wengine kuiga mfano huo.
Haswa kiliponichochea kuanzisha huu mradi, mimi ni mkazi wa hapa, nafanya hapa biashara hapa nyumbani kijijini, na kweli napokutana na wazazi wengi, wengi wananiletea maombi, so nisaidie uniform, mwana mtoto wangu hana uniform. Na kweli nikaitikia huo mwito. Saizi nimeandaa mpango mahususi kwa wale wanafunzi wale wa kike walioko wakubwa. Nimeweza kuandaa mashini, watakuwa wanajifunza kushona cherehani ili wakimu wengine wasaidie wengine. Na wale kwa vijana nimeweza kuweka mpango wa kufanya welding, waje wengine wakubwa wakati wa likizo ya kufunga mhula, tutakuwa tunawaita wanakuja wanajifunza. Manake hata kwa shule, kwa serikali sasa, serikali inahimiza watoto waweze kupata elimu ya darasani na wapate vile wanajifunza kazi. Na ufadhili huu unaendelea vizuri. Kwa saizi tumefikisha karibu shule 7 katika area yetu, na tunatarajia kuongeza zaidi.
Wakati huo huo, wakazi wa eneo hilo wameelezea kuwepo na umuhimu wa miradi kama hizo kuendelezwa katika jamii kama mojawapo wa njia za kuondoa umaskini.
Ninaomba uendelee hivyo ili wanaokuja nyuma yako wakafate nyayo zako.
Kwa hii msaada ametuletea sisi kama wazazi, tunasema tu akuwe na moyo huo na azidi kuwa hivyo hivyo kwa
Wajifunze kazi nyingi za useremala, welding, ili serikali iweze kuwafikiria waweze kupata tenda.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Katika suala ambalo bado linafungamana na mtaala wa CBC na kuelekeza hadi jiji la Kisumu.